Vitu vingi ambavyo watu wengi wataenda tamani kuvijua kutoka kwako. For the first time Official Nai tuliona umeachia kazi, kazi ya mziki, uliingia katika mziki, lakini ilikuwa ni kazi moja na tukaona umesimama. Hii kwanza mbili, okay? Na ukasimama. Hii ilikuwaje? Kwa nini ulistop kazi ya mziki kwa muda mpaka sasa hatujaona kazi mpya?
Swala la muziki. Yani mimi mwenyewe I don't understand, lakini nafikiri nikishatuliza kichwa changu nitaliongelea vizuri. Yeah.
Lakini ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda ukifanya ama?
Of course nakipenda, ndio maana nilifanya. Mtu hawezi kuwa upendi kitu afu kafanya. Napenda, ndio maana nilifanya na nitafanya. Sasa hivi tu niko busy na mambo ya biashara, kwa hiyo nikitulia tu nitafanya. Yeah.
Watu wengi walivyoona labda Official Nai alivyosimama baada ya kuachia kazi chache sana toka aanze mziki, ama wakasema labda ameona game imekuwa ngumu, yeye haiwezi kuipambania.
No. Unajua ukisema game imekuwa ngumu, ina maana kwamba mtu hawezi kufanya chochote, si ndio? Ukiwa una hela, hamna kitu utakachoacha kufanya. Yaani ukitaka kufanya kitu unachokitaka utafanya. Kwa sababu kwa mfano, kwani sinaweza nikawa natoa nyimbo na kaa nazo ndani? Unaweza ukatoa ukaachia Instagram, asipoposti mtu, asipo like mtu, you don't care, ila video kali, nyimbo kali. Lakini kwa hiyo mimi nachoweza kusema nafikiri ni swala la muda. Muda wangu ukifika kufanya, unajua pia ni mambo ya Mungu. Wewe unaweza kupanga hichi ufanye hichi, lakini Mungu hataki uwe huko, anataka uwe huko. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nipo kwenye biashara ya nguo na nguo za kike, urembo. Kwa hiyo watu wa concentrate kwanza na hichi ambacho ninacho sasa hivi. Yeah.
Tunaona pia na vijana wenzako ambao pia walikuwa hawafanyi mziki, lakini sasa hivi naye wameingia kama Lukamba. Lukamba tunaona naye ameingia katika industry moja kwa moja.
Ni mapenzi yake na Mungu kapenda pia. Mapenzi yake ila Mungu kapenda pia na yeye afanyaje? Afanye hicho kitu. Kwa hiyo yani huwezi ku judge mapenzi ya mtu na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yeye alipenda, Mungu kamsaidia akafanya. Kwa hiyo I can judge. Yeah, siwezi kumjudge. I can't. Yeah.
Komenti za watu zimekuwa nyingi sana kwa kuhofia kwamba game ya mziki ni ngumu sana na ni vigumu mtu kuivumilia. Ukija kwa upande wa Lukamba, watu wengi wamekuwa na hofu kwamba hatakuwa na muda mrefu pia katika game. Labda kwa comment yako wewe pia unauona?
Mimi sipendi watu wanaopenda kuwapa watu kwamba hautofika kokote, utaishia hapa, unafanya sijui haitakuwa na faida yote. Mimi sipendi. Napenda mumwache mtu afanye anachojisikia. Akifeli atajikung'uta, na kwenye kufeli unaweza ukajikung'uta ukaendelea, au ukaamua kufeli ukakata tamaa, si unaelewa? Kwa hiyo mimi sipendi pia watu ambao wanapenda kuambia mtu kwamba unafanya kitu hakitofika kokote. Mwacheni afanye, kwani asipofika kokote wewe inakusaidia nini? Inakuongezea nini? Akifika je, unakuwaje? Unafanyaje? Mwacheni. Yeah.
Na mziki wa Tanzania wanasema mziki wetu wa Bongo Flava umekuwa mgumu sana, na mpaka kuona mtu anafika level kubwa zaidi, ujue vitu vingi sana kavipitia, na ndio maana watu wengi wanashindwa kuvumilia.
Mrudie.
Yaani wanasema game imekuwa ngumu sana kipindi hiki, na ukiona mtu mpaka anafika level fulani ambaye ni kubwa.
Ame kitu ni juhudi tu za mtu. Mbona Diamondplatnumz anafanya show juzi, katoka kufanya show kubwa. Wakina Rayvanny wanafanya show kubwa, wakina Mbosso, wakina mbona watu wengi wanafanya show kubwa, wakina Jux, wakina Harmonize. Kwa hiyo ni wewe utakavyojitengeneza. Kwani hao sio wasanii? Ni wasanii. Yeah.
Na ni mtu gani ambaye anakushawishi ama anakuinspire zaidi katika game ya muziki kwa sasa hivi?
Wanaofanya vizuri wote. Yeah.
Fanya vizuri wote kama.
Sio wanaofanya vizuri wananifurahisha sana. Yeah.
Lakini kuna watu ambao labda unaweza ukakubali zaidi, watano ambao unaweza kusema mziki wa fulani naweza nikausikiliza kwa muda fulani, muda mwingi sana maisha yangu nakuwa napenda kusikiliza mziki wa mtu fulani.
Bana, usiku ni nanili mimi niache, nishakwambia watu wanaofanya vizuri. Yeah. Nafikiri kwenye kichwa chako hapo na unawajua, na anayenisikiliza pia anawajua. Kwa hiyo hao wao unawafikiria hao ndio hao.
Kila mtu ana mapenzi yake Official Nai.
Kwa ni wateja wangapi? Ni wateja wangapi?
Kwani unawajua wangapi wanaofanya vizuri?
Wengi. Mimi naona wote wanafanya vizuri. Kuna watu hawajulikani na wanafanya vizuri. Wale ambao wako kwenye top 5 wanajulikana.
5 kwao na hao wasiojulikana fresh.
Top 5 yako wewe ni yupi na yupi?
Wanataka kunigombanisha na mme wangu please.
Kugombanishe na mume wako?
Na mme wangu please, sitaki.
Kwani mume wako wewe hayupo kwenye top 5 au yupo kwenye top 5?
Sio msanii.
Ila atakuhisi vibaya.
Hata ni tofauti of course. Maybe labda kulikuwa na rumors na watu nao wakubali, you never know. Kwa hiyo haitokuwa kitu kizuri. Yeah.
Okay, bana, ningetaka tu wajue hata hiyo top 5 yako ni ipi, hata watatu. Top 3.
Ndakupiga. Okay. Wako wengi. Unajua nashindwa kutaja, unajua kwa sababu gani? Wapo wengi, kuna wengine nitawanyima furaha yao. Umeelewa eh? Wapo wengi sana. Kuna wengine nitawanyima, yani nitawanyima. Wapo wengi. Wapo wakina wengi. Kama okay, let's say tuzungumzie ambao vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi na wanapambana. Kuna Jay Melody, kuna Mario, kuna yule nani yule alaimba nini? Yule mtoto mdogo yule. Kuna Dayo, kuna yule mwingine sijui akikuacha uachi, sijui Lodi. Umeona? Wale ni ambao chipukizi lakini wanafanya vizuri. Umeona eh? Wakina Zuchu, Diamond Platnumz, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Nandy, wako watu wengi. Sarafina pia anafanya vizuri, wako watu wengi sana. Yeah.
Nimesikia umemtaja Diamond Platnumz, Zuchu.
Taka.
Okay, ni miongoni mwa wasanii ambao kwa Official Nai wanafanya poa zaidi katika muziki zetu.
Yeah.
Okay, Official Nai, lakini pia kumekuwa na tetesi ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba kapo ambazo zinazidi kusumbua. Tukija tukiangalia kuna kapo ya Harmonize, lakini pia tuna kapo ya Diamond Platnumz inavyosemekana kwamba yupo ndani ya mahusiano mazito na bibi Zuchu.
Nilikuwa sijui,
Ulikuwa hujui. Official Nai ni mwanafamilia mkubwa sana wa karibu na WCB. Jambo hili ina maana hujapata taarifa zozote zile?
Kiukweli mimi sijapata taarifa kama Diamond ana date na Zuchu na sijui. Mi naona ni wanafanya kazi, kwa hiyo I don't know, siwezi kujaji sana kwa sababu yaani siwezi kuongea chochote. Sijui.
Haujui chochote.
Sijui. Naona kama wanavyoona.
Kama unaona kama mimi ninavyoona, juzi nimeweza kuona comment ya Diamond Platnumz akicomment kwamba baada ya kusambaa kwa ile video ambayo imeonyesha akiwa katika show yake kwamba amecomment kama vile kweli yupo ndani ya mahusiano na Zuchu. Baada ya kusema kwamba huyo ni mume wa Zuchu, watu wengi sana wamepata na wasiwasi hapo. Labda wewe hujaiona.
Wasiwasi wa nini? Kama mtu kasema ni mke wake, kama kamuoa mlikuwepo mtajua. Hata kama ni mwanamke wake ni sawa, kwani Zuchu ana ubaya gani? Msichana mzuri. Wote Waislamu wale kama wameoana utajuaje? Ni sawa tu mimi naona. Yeah.
Kapo yako bora ni ipi?
Ipi vipi?
Kapo yako bora ni ipi toka mwanzo uanze? Kuna kapo nyingi, kapo ya Harmonize, kapo ya nani? Kapo yako bora ni ipi ambayo unaikubali zaidi?
Zote hizo za Harmonize na Kajala ni nzuri. Za kila mtu nzuri.
Okay, Official Nai, juzi kati imeweza kusambaa video iliyomuonesha Malkia Karen ameweza kumpeleka mtoto wake shule. Ni kitendo ambacho watu wengi kama walikutwa na hisia kwamba hakufanya sawa. Sijui kama uliweza kuiona ile video.
Niliona, lakini mimi siwezi kujaji, yani mimi sipendi kumjaji mtu. Umesikia, huwezi kujua anayopitia. Yaani mimi sipendi kabisa kumjaji mtu kwamba amefanya hivi yuko wrong au yuko wrong. Ameamua kufanya yeye ni sawa kwake yeye. Wewe usiona sawa inakusaidia nini? Umewahi kumpelekea hata maziwa? Au umewahi hata kumnunulia nepi? Au umewahi hata kumuona? Mimi siwezi kumjaji. Mimi naona tu ni sawa. Kwani umjaji mtu? Wewe una mambo mangapi ukiyaweka wazi watu wakikujaji watakushangaa? Kwa mimi sipendi kumjaji mtu. Yeah.
Anasema mtoto bado mdogo sana, yani kiubinadamu haikupaswa kwamba amwache sehemu ya shule mapema.
Sasa wao wameona hivyo, yeye kaona ni sawa.
Kwa hiyo kwako unaona ni sawa.
Mimi ningekuwa na mtoto, kwa sababu mimi napenda mtoto na natamani mtoto. Ningekuwa na mtoto nisingefanya hivyo. Kwa hiyo kama yeye kaona sawa ni sawa.
Yeah.
Official Nai tunamuona sasa hivi ama tunamjua sasa hivi na yule wa kipindi kile ambapo aliingia katika story nyingi sana na maarufu sana, yupoje? Una utofauti gani? Sasa hivi yupoje? Ni mtu ambaye anapenda
Sasa hivi sio mtu wa drama. As you see, sina drama na sipendi drama na ninaishi maisha yangu low key sana. Yaani napenda kuishi maisha yangu ambayo sio kila kitu na post. Yaani sasa hivi nimejifunza kuishi hivyo. Sio kila kitu na post. Na post biashara na vinavyomhusu Official Nai, ila maisha yangu ya Nai kama Nai hayapo kwenye mitandao. Yaani hivyo, na nimepunguza marafiki. Yaani ndo naishi hivyo. Nimepunguza marafiki, mambo ya maisha ya familia ni familia, mambo ya mitandaoni ya mitandaoni. No drama. Yeah.
Punguza marafiki na ukaribu wenu na Cappuccino siku hizi hatuelewi.
Ukaribu gani? Si ndio huo upunguzaji? Sihitaji marafiki wengi.
Siku hizi Official Nai tulikuwa tunamuona muda wote na Tunda Cappuccino, sasa hivi hatuoni tena, tutarajia na maana urafiki wao tena umekufa.
Sitaki kumzungumzia. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani? Kwa sababu ni watu ambao mlikuwa karibu muda mwingi Official Nai, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nashuhudia clip.
Tuliocheza nao shule kibaba baba kimama mama upo nao? Upo nao mpaka leo? Eh? Hujanielewa swali langu. Mtu uliocheza naye wewe kibaba baba kimama mama shule, upo nao sasa hivi kwenye maisha yako? Unafanya nao kazi kwenye media yako? Ah, sio ufanye nao. Kwa hiyo ni maisha. Sio kila rafiki utadumu naye. Wengine mnapita kwa ajili ya kufundishana maisha yanakuwaje. You understand? Yeah.
Okay, labda kuna shida, yani tatizo ilikuwa ni nini haswa mpaka la kuvunja ukaribu wenu ama urafiki wenu hapo?
Na kuna marafiki kwenye maisha. Kwanza rafiki sio kitu cha kudumu. Unatakiwa ujue hilo. Leo mnakuwa, kesho hamwezi kuwa. Na wengine wanakuja kwa ajili ya kukufundisha kitu au kukuelewesha kitu. Kwa hiyo sio kila rafiki anayekuja anadumu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sitaki kumuongelea sana. Yeah.
Inaonekana kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza katika urafiki wako huu.
Nimejifunza vitu vingi kutokana na marafiki. Yaani nimejifunza, nimekuwa msaliti wa marafiki. Kwa hiyo yani nimeshajifunza kuhusu marafiki. Kwa hiyo I don't need friends. Labda tupeane hi hi, ila maisha yangu ni maisha yangu. Kwa sababu maisha kwani yanahitaji nini? Maisha yanahitaji na familia yako. Familia, labda mwanaume, kazi basi. Ndio maisha yangu, ndio marafiki zangu. Sihitaji marafiki. Yeah.
Okay, bwana Official Nai bwana kuja kunipa kumbamba. Tunda tulikuwa tunamuona na Official sasa hivi hatuto.
Tunda kila saa. Kwa
Ni marafiki ambao mlikuwa karibu sana sana sana.
urafiki umeisha, mambo mengine yanaendelea. Ikitokea tena mtatuona pamoja. Yeah.
Ili mtu aje kuwa rafiki ama wewe rafiki wa ama kuvutia ama kuwa rafiki wa Official Nai, ni vitu gani ambavyo haswa uwaga unavipendelea kutoka kwa rafiki yako?
Sipendelei sana marafiki, lakini ingetokea kama natamani au nishushie rafiki, nitamchagua rafiki ambaye hana tamaa na vitu vyangu, au labda sio mtu mwenye roho mbaya. Yaani cha kwanza ukiwa na rafiki mwenye roho mbaya, anachukia mambo yako, huwezi fanikiwa na huwezi fika kokote. Umeelewa? Kwa hiyo sitopenda kuwa na rafiki wa design hiyo. Yaani kwamba anionee choyo. Yaani vitu kama hivyo. Yeah.
Mna issue ya mahusiano, Official Nai, status yako ya mahusiano sasa hivi ipoje?
Jimbo lina mgombea wanasemaga, eh? Yeah.
Jimbo lipo huru.
Niko hapana, nina mahusiano yangu. Yeah.
Sasa hivi tuna mahusiano.
Yeah, of course.
Watu wengi wameona Official Nai yule ambaye si mtu wa kujishughulisha na mahusiano na mastaa wengi hapa nchini kwetu. Hii labda kwa nini, au ni watu ambao unawachukuliaje ama ipoje?
Kwa nini star? Kwani hamna watu wengine wa kudate? Wapo watu wengi. Alafu mimi sipendi drama, yani sitaki drama. Kwa hiyo ndo maana sitaki mambo ya mahusiano na wasanii. Yeah.
Ni asante sana.
Hujamaliza, una jingine?